Kuna wakati pia mimi mwenyewe najishangaa nawezaje kufanya kazi ninayoifanya, ila najua ni neema za Mungu pekee kunipa nguvu ya kufanya kazi ninayoifanya, kuwatumikia watu wakati wa majonzi ya kufiwa. Hii ni kauli yake Anne Mwangangi. Mitandao ya kijamii imekuwa na faida nyingi sana. Kwa mfano TikTok sio tu mtandao kwa ajili ya video za kucheza muziki, lakini pia kufundisha kuhusu mambo mbalimbali, mfano biashara na kazi. Anne Mwangangi ni binti mrembo kutoka nchini Kenya. Anne amekuwa maarufu sana katika mtandao wa TikTok kutokana na kazi anayoifanya. Anne ni mfanyakazi katika chumba cha kuhifadhia maiti, yani mortician, kwa miaka 6 sasa. Binti huyu anaeleza katika mahojiano mbalimbali na vyanzo vya habari kwamba alipenda kufanya kazi hiyo, lengo zaidi ikiwa ni kusaidia watu wakati wa majonzi, kama kuwatia moyo, kuandaa miili ya wapendwa wao, kama kuwavalisha nguo na kuwachana nywele, na ndio majukumu yake katika kazi yake. Anne anaeleza zaidi alifiwa na mama yake katika umri mdogo wa miaka 16. Mama yake alimwachia usia amlee mdogo wake na hakujua atafanyaje. Kipindi hicho alipata maumivu makali hadi kupelekea msongo wa mawazo na kupata matibabu. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Anne aliamua kuanza kusomea masomo ya urembo. Wakati akiwa chuo alimpoteza rafiki yake na familia ya marehemu iliwaomba marafiki kuuandaa mwili kama mavazi na kununua jeneza. Anaeleza zaidi walipoenda katika chumba cha kuhifadhia maiti, walipokelewa na mfanyakazi ambaye hakuwahudumia vizuri na iliwalazimu kutoa hongo ili kupata huduma vizuri. Anaeleza zaidi siku iliyofuata katika hospitali ile ile walimkuta mfanyakazi mwingine mwanamke na aliwahudumia kwa upendo sana. Anne alifurahishwa sana na kumuuliza maswali kadhaa, mfano kama kuna kozi kwa ajili ya kazi hiyo. Anasema kuanzia siku hiyo alifahamu ni kitu gani alitamani asomee, ila alipata upinzani kidogo kutoka watu wa karibu, lakini walimuelewa na akaamua kwenda kusomea mortuary science kwa ngazi ya cheti kwa kipindi hicho. Anne anaeleza mwanzoni katika taaluma yake, harufu katika eneo lake la kazi ilimsumbua kiasi cha kushindwa kula na kumpelekea kupungua kimwili. Anasema aliamua kutafuta suluhisho la tatizo hilo na kuamua kuanza kufanya usafi wa hali ya juu kila siku katika eneo hilo kiasi cha kubadilisha kabisa muonekano na kutengeneza harufu nzuri. Anne anasifika kwa kuifanya kazi yake vizuri na hata kwenda zaidi ya majukumu yake ya kazi. Mwanamke mmoja alifiwa na mwanaye wa kiume, alileta nguo ambazo sio safi, nilizipokea bila kujali au kumsema kwa lolote. Anne anaeleza alienda na nguo zile nyumbani na kuzifua pamoja na kupiga pasi. Hata mama huyo marehemu alipokuja siku iliyofuata alishangaa na kumwombea sana binti huyo kwa kazi kubwa aliyoifanya. I will go extra mile to make grief less, akimaanisha nitafanya mambo zaidi kuhakikisha na wapunguzia wafiwa mzigo wa majonzi. Anne anaeleza moja ya ugumu ambao hajaweza kuvumilia ni kuandaa miili ya watoto. Anasema wakati wote anapata majonzi makubwa, ila ni kazi yake na ni lazima aifanye. Kuhusu tukio lililowahi kumwogopesha, mrembo huyo anaeleza kuna siku walipokea maiti ambayo haina kichwa, ambayo kifo chake kilitokana na ajali, na hakuweza kuhimili kukaa eneo lile. Anaeleza kuondoka kabisa, hata alipotafuta na kiongozi wake alisema ameshindwa kuvumilia, ila anasema siku ilipita na aliendelea na kazi. Maswali: kwa nini hupendelea kuweka makeup wakati wote? Anne anasema kwamba hufanya hivyo wakati wote na anaeleza sababu haswa ni kujitofautisha na wafiwa. Anasema makeup itamkumbusha kwamba yupo kazini. Pia anasema itamsaidia kutokulia kwa sababu hatapenda kuharibu makeup yake wala kutoa kope za bandia alizoweka. Kuhusu uhusiano, Anne anasema ana mpenzi wake na hawapo katika taaluma moja. Anasema mpenzi wake anamuelewa sana na hana tatizo juu ya kazi yake sababu kuna Anne kabla ya kazi. Anne anasema watu wengi wanadhani kufanya kazi katika chumba cha kuhifadhia maiti ni kwa sababu ya kukosa kazi zingine. Yeye anasema sio kweli. Mfano kwake ni upendo wake juu ya kazi hiyo na moyo alionao wa kusaidia watu waliopo katika majonzi. Lengo lake ni kuendelea kutoa elimu kupitia mitandao ya kijamii na anafurahishwa na namna vijana wanavyomuuliza maswali na kutamani kusomea taaluma hiyo. Anne Mwangangi ndiye ambaye aliuandaa mwili wa marehemu Brian Chira, TikToker maarufu aliyefariki Machi mwaka huu. Kuhusu ushauri, anasema anatoa ushauri kuhusu msamaha.
Anaeleza kuna wakati watu wanaenda kuangalia miili ya ndugu zao na kuomba sana msamaha au kujuta kwa nini hawakuwasamehe wakiwa hai. Anasema pendelea kuwa mwema, na kama kuna jambo jema la kuongea ni afadhali ukawa kimya, kwa sababu watu wanakufa na maumivu mengi. Sasa kwenye akaunti yake ya TikTok ni maarufu sana na ana followers 567,000 mpaka nimeweka hii story sasa hivi. Ana video nyingi sana. Video ambayo imetazamwa mno ni ana views milioni 7.6, akieleza kwamba vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kabla ya kwenda kuangalia mpendo wako mochwari. Amekuwa akiweka video akicheza, akifurahia maisha kazini kwake, mili ikiwa nyuma kule, of course haionekani, ikiwa kwenye majokofu. Anaishi maisha huku pia akiendeleza biashara yake ya urembo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanamfurahia na wanamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na kazi hiyo, na bado wengi hawaelewi kwamba anawezaje fanya kazi hiyo ambayo kwa watu wengi inaonekana kwamba sio kazi rahisi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.